Hilo la Italia hilo, AC Milan dhidi ya Napoli. Naam, turejee hapa nyumbani katika mchezo huu wa ulengaji shabaha. Haswa kuna kanda ambazo wengi walikuwa wanajumuika katika mashindano ya IDPA Championships. Tutazicheza cheza tu katika makala haya. Bro, mchezo ulikuwaje?
Tulikuwa mgumu, lakini kwa vile tulikuwa tumefanya zoezi ya kutosha tuliweza kushinda. Hawa wageni wote
Washiriki walikuwa ngapi haswa kitengo chako, wote kwa jumla walikuwa wangapi?
Wote kwa jumla walikuwa wamezidi 250. Kwa kitengo changu walikuwa watu karibu 19.
19.
Yeah.
Ule uwanja wa Kirigiti, manake sijui labda wageni wanasema huu uwanja bwana hatujauzoea. Kuna uzoefu wowote ama uwanja ni uwanja tu?
Uwanja ni uwanja kwa sababu kule kulikuwa na mvua, kulikuwa na popote penye tumeenda. Tumeenda South Africa, uwanja ni uwanja, ni ile tu sasa ulete ile ujuaji wako wa kucheza na mindset ya kucheza, itakuwa sawa.
Umeshiriki kwa muda gani huu mchezo bro?
Sasa ni miaka 4 nimefanya African Championships mara 3.
Ulipoanza ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Maanake sasa nyote mna matuzo makubwa makubwa.
Nilikuwa marksman.
Ulipoanza huu mchezo hali ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilienda nilijipata South Africa na nilirudi mkono mtupu. Mara ya pili nikaingia marksman, nilikuja na kazawadi kadogo. Mara ya tatu ilikuwa hapa hapa last year na nilitoka na tuzo fulani, lakini bado nilikuwa si mshindi wa juu kabisa. Sasa ndio hii imefanyika.
Cherono, huu mchezo nchini ukoje? Haswa kwa upande wa kina dada, upande wenu nyinyi wanawake. Maanake michezo mingi ukiangalia soka, ukiangalia volleyball kina dada sana sana. Yaani michezo mingi hapa nchini unaona hawaangazii sana kina dada. Kina dada kidogo wapo lakini wamekuwa pembeni sana. Hata ukiangalia budget hawajaangaziwa sana. Huu mchezo nchini kwenu ukoje?
Naweza sema ulengaji shabaha kwa wanawake.
Si nikwambia Cherono atasahau tu. Sawa.
Kwa wanawake, hii ni mchezo imejulikana ni mchezo wa wanaume, but nashukuru Ngao Kenya sana kwa sababu sahii wameweza kusupport wanawake. Sahii si venye tulianza wanawake 10, wanawake 10, sahii tumefika 20 something.
Ukisema ngao na support unamaanisha nini?
Wamekuwa wakitutafutia walimu ambao wanatusaidia kutrain, wanatulipia range, wanatukubalisha kila kitu kwa atulipi sisi kama wanawake. Wanatusaidia sana kama kwa mambo ya zoezi. Hata saa zingine wanatununulia hata amo. Hiyo inaweza kuwa changamoto sana kwa wanawake. Ndio.
Hivi ule dada ambaye ako nyumbani angependa kujitosa katika mchezo huu na pengine angeuliza nini anapaswa kufanya ndio aingie katika mchezo huu?
Naweza sema mimi si askari, mimi ni civilian. So msichana mwenye ako nyumbani ama mama, mnaweza toka, mnaweza kuja, mnaweza join federation. Tuko na group ya wanawake inaitwa Pink Target, ambaye mdosi wetu ni anaitwa Pauline. Tunafanya mimi na Pauline na Belinda, si ndo wakuu, tunashughulika na hiyo group ya wanawake. Tuko wanawake kama tumefika 20, na unaweza kama kuna mwanamke ako nyumbani na anaweza taka kujua mambo za bunduki, juu tumepatia walimu ambao wanatufunza kuhusu safety, mazoezi kwa venye unaweza deal na self defense. Hizo vitu zote tunafunzwa Ngao. Kama unaweza taka, unaweza tembea ofisi zetu za Ngao huko Kirigiti, ama unaweza tupata kwa Facebook, IG, zote unaweza tupata at Ngao Kenya. Ndio.
Ni ghali? Is it expensive? Ni ghali kushiriki mchezo huu?
Kweli sitadanganya, ni ghali sana. Ni ghali sana. Ni mchezo.
Hebu ivunje vunje bwana, weka kifedha bwana. Wewe ukisema ni ghali naweza sema labda ni milioni 1 ama ni 100,000. Ni inahitaji pesa ngapi hivi tuseme? Na ni kwa nini ikuwe ghali? Bunduki ni yangu ama ni ya
Bunduki lazima ukuwe licensed.
licensed, eh?
Lazima ukuwe licensed ndo Ukuje range, ama kama utaweza hivyo lazima ukuwe na uende ufuatane na mtu ambaye ako licensed, ndio juu in case of anything anaweza wajibika.
Ambaye ako licensed.
Kwa wakati wa pesa na nini nini hizo zote, hizo vitu zote mtu anaweza patiwa all information kwa ofisi.
Sawa. Kwa ofisi.
Ndio.
Hapo umenichenga maanake sasa ukisema kwa ofisi itabidi nije ofisini. Agnes Wangechi, mashindano yalikuwaje? Kwanza tuanzie hapo. Mashindano yalikuwaje kiasi ya kwamba wewe ukaibuka kidedea upande wa kina dada, hali kadhalika upande wa jumla. Mashindano yalikuwaje?
Kwanza naweza sema mashindano yalikuwa magumu. Lakini kwa ukiangalia kweli yalikuwa magumu.
Mashindano yalikuwa magumu kweli? Pesa yalikuwa magumu haya.
Ukiangalia maandalizi tuliyofanya yalikuwa hali ya juu, kwa sababu kabla mchezo ufike tulikuwa tunaenda pale kwa range kila wakati kujikumbusha, kufanya mazoezi na kujiandaa vizuri ili kubishana na kila mmoja mwenye alikuwa anahudhuria hayo mashindano. Ndio.
Angalia, hakuna zuri lisilokosa dosari. Kuna challenges zote pengine katika mchezo huu, pengine huu mchezo ndio ukue, kuna challenges zote pengine? Onyesha.
Challenges naweza sema ni vile Chero amesema kifedha, kama una support ya kutosha ya kupata risasi za kufanyia mazoezi, kwa sababu zile risasi zinatumika pale ni risasi za ukweli, si zile zenye wanaita za plastic wala ni risasi za ukweli.
Nishaikuwa hapo Kirigiti.
Kwa hivyo risasi ndio upate box moja ina range around 4,000. Sasa ndio train vizuri lazima ukuwe na risasi za kutosha.
Kama box ngapi hivi?
For example kwa session lazima uko na risasi zaidi ya 300 ndio uweze kuweka zile mikakati ya mchezo, uweze ku practice hizo style zote zenye zinatakikana, kukimbia, kulenga shabaha. Ndio. Yeah.
Mchezo huu ikilinganishwa na, manake naona Kenya mko sana, mko sana. Sijaona Tanzania, sijaona Uganda, sijui mchezo, sijui ukanda huu wa Afrika Mashariki mambo yakoje? Upinzani.
Ukanda wa Afrika Mashariki naweza sema wale wanawake wako katika huu mchezo wa ulengaji shabaha, wale wenye wako kwa kikosi cha polisi. Kwa sababu hivi majuzi wiki mbili zilizopita kulikuwa na mashindano ya ulengaji shabaha, lakini yalikuwa ya kikosi cha polisi. Walikuwa wanashindana Tanzania, Uganda. Tanzania na Uganda sijasikia kama wanashiriki katika huu mchezo apart from South Africa and
Wasemaje bwana? Yaani wasema Tanzania ni bongo tu.
wako chini sana.
Yaani ni bongo tu. Kina damu. Wanakusikia, wanajiandaa, wanajinoa.
Wako chini sana. Wako chini sana. Tunaweza taka kupatana na wao kiwanjani tuone.
Afrika Kusini maanake ni mojawapo ya nchi pesa. Afrika Kusini maanake ni mojawapo ya nchi ambayo baadhi ya wanafunzi kutoka huko, walimu kundadhi kutoka huko wanakuja wanawafunza, na siku hizi mkiangalia ni kana kwamba hamjaachana sana. Sijui kama kauli hiyo ni sawa ama ni kauli potofu.
Na tutazidi kuwapita kwa sababu tumetia bidii na vile wenzangu wamesema, federation sasa tumepata na kuna ile full support ya kuendeleza hii mchezo.
Baada ya mashindano haya mnaangazia wapi sasa? Baada ya mashindano haya wewe pesa
Mimi nataka, juzi nilimshinda European champion. Nataka kwenda kukutana naye Italia mwezi ujao.
Okay.
Alafu Septemba, Oktoba hapo World Championship.
Aya, kando na kutoa pesa, kando na kutoa haya mataji, je, kuna posho pengine ambalo mnapata ama ni hadhi tu kwamba wewe ndio kigogo katika mchezo huu wa ulengaji shabaha? Kuna chochote kingine kando na mataji?
Imekuwa hivyo ni hadi, lakini
Kwa nini? Manake nataka kujitosa angalau nione kama naweza nikapata posho bwana.
tafadhali njoo, kwa sababu sasa federation imeanza kutuonyesha kwamba njia ni hiyo. Tutakuwa tunasaidiwa kifedha kidogo kidogo hapa na pale wanapoweza. So najua mambo yamebadilika.
Cherono, baada ya kutoa taji hilo sasa tutarajie nini kutoka kwako? Maanake unatuambia ni civilian, si ndio?
I mean,
Huko upande wote nyote ni civilian. Sawa.
Ehe. Na hicho kinaweza sauti changu kishike vizuri.
Aye.
That is my pistol.
Okay.
Tutarajie nini kutoka kwako?
Nataka kuwa mwanamke civilian wa kwanza kuwa master. Pesa mi tunashiriki kitengo kimoja PCC, na yeye alikuwa expert, sahii amekuwa bumped to master.
Amepanda.
Amepanda to master. So
Na asemi bwana, asemi kabisa. Pesa usemi bro.
Master ndio huyu.
Kwamba sasa wewe ni master.
Ndio.
Acha nikuwe master studio.
Ndio, so nitajaribu nikuwe mwanamke wa kwanza kuwa master Kenya.
Inachukua nini? Unahitaji nini ndio ufike hicho kiwango?
Inahitaji ukuwe hard work, lazima ukuwe consistent na lazima nifanye mazoezi kwa sana. So ni kumaanisha mara 3 kwa wiki. Ndio.
Mara tatu kwa wiki.
Ndio.
Kabla ya kuongea na Agnes, nyinyi wawili, mashindano haya nyinyi kama walengaji shabaha, mchango wenu nchini ni upi? Maanake kuna wakati fulani kuna ghasia, kumbuka ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni Dusit, Na wengine wenu mlijitokeza na mkasaidia saidia mkahakikisha kwamba angalau mambo sijui kama bado mnajitosa iwapo kutakuwa na shida kama hiyo pesa, ama nyinyi tu ni kirigiti, mmaza kirigiti na nyumbani.
Kusema kweli sasa hata hapa tulipo kukitoka noma jameni, si lazima ni wajibike.
Bro, tuko sawa.
Mko safe.
Are we safe?
You're safe.
So hatuhitaji mambo kama haya yatokee, lakini tutawajibika.
Na bila shaka tunaomba kwamba isitokee.
Tutawajibika. Lakini kando na hayo, kuna vitu mingi pia tunafanya kwa society. Kama mimi sasa hiyo timu yetu ya PCC inajaribu kuwasaidia, tuna train pamoja hapa, tuna train pamoja.
Kule Coast, eh? Watreni wapi? Sorry, kuna wewe Nairobi.
Sisi tuko Nairobi. Nairobi. Sasa nimeunga team, tunasaidiana, nafanya zoezi pamoja, tubebane juu, tubebe nchi.
Kikiumana uko tayari kujitosa?
Kabisa. Ndio.
Agi, wewe wapata muda na natumai ni swali zuri. Wapata muda saa ngapi kufanya hivi na pia kufanya kazi yako? Hiyo balancing vipi?
Kando na masaa ya kazi, natenga muda kwa wiki angalau mara moja, na weekends at least naenda pale kwa kiwanja na kufanya mazoezi yangu. Ndio.
Na pia nyinyi mko na mashindano yenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Ndio. Federation kwa mwaka, mwisho wa mwaka huwa inaandaa mashindano ya wanariadha wenye wako kwa kikosi, wenye wanashindana katika huo mchezo wa EDPA ama IPSC.
Kenya tukoje?
Kenya tuko sawa.
Washiriki wa Armed Forces hizi, polisi nini, Kenya tukoje?
Kenya tuko sawa.
Angalia, wajua mcheza kwa utuzo ni utuzo.
Tuko sawa kabisa.
Labda hata tuko sawa yasema tu.
Tuko sawa. Amini tuko sawa.
Wewe unasema tuko sawa, utumia vigezo gani wewe? Umetumia vigezo gani? Yaani nini kinachofanya useme tuko sawa?
Nasema tuko sawa kwa sababu huu mchezo wenye umeisha wa EDPA, naweza kuambia vikombe vingi vilichukuliwa na wale wachezaji wa kutoka kwa kikosi cha polisi. Kutoka REC, kutoka DCI, GSU, walibeba vikombe vingi sana. Civilians walishangaa sana.
Wale na moto.
Vikombe vilienda vingi kweli kabisa.
Vilienda.
Ndio, so kujiandaa, wamejiandaa vizuri na wako sawa.
Siku za usoni tarajia nini kutoka kwenu timu ya Kenya? Najua kando na wewe kuwa upande huu Armed Forces, wewe ni Mkenya bila shaka, na ukiwa kule nje unapeperusha bendera ya Kenya, au sio?
Ndio. Ndio.
Tutarajie nini kutoka kwenu, kutoka kwako kwanza?
Kutoka kwangu naomba mtarajie niwe mshindi katika Africa, in Africa.
Na wafadhili kwanza wanakuja ama huu mchezo hutaki ufadhili?
Wafadhili wako.
Inaweza kuwa bwana nyinyi mabwenyenye hamtaki ufadhili bwana.
Mfadhili wetu.
Hamjasema chochote kuhusiana na ufadhili. Tuomba mazee angalau. Wajua tukileta wachezaji hapa, Tunaomba msaada. Nyinyi hamjaitisha msaada wote bwana. Mko sawa?
Mfadhili wetu wa kwanza ni serikali kupitia Talanta Hela.
You okay? Aha. Ah.
Wameanza kutusupport na tunashukuru sana kwa sababu kuna timu imechaguliwa ya Kenya, na kukitokea michezo yoyote either ni US ama Afrika Kusini, wako tayari kutusupport kwa risasi, kwa tickets za ndege, mahali tutalala, vile tutakula, wako tayari kutusupport kupitia kwa Minister of Sports.
Mhm. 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 Mm. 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 Kwa hivyo tarajia nini siku za usoni pengine tukimalizia malizia?
Ndio. Tarajia ushindi kutoka kwetu.
Mhm. Aha.
Ndio.
Haya, mpatie huyu tusikie tena na tutarajie nini kutoka kwenu?
Mi mtarajie, nataka kumenta wanawake wengi wakuje kwa federation wakaweza wasione hii ni mchezo wa wanawake, wanaume peke yake.
Mhm. Mm.
So naomba federation imesema tutu support sisi wanawake, na so tunaendelea naomba tu watu endelee kabisa ndio tukiweza kumenta wanawake wengi waje kwa sports.
Mm. Mhm. Okay. Bro, pengine parting shot yako?
Nitawapatia ubingwa wa Italy na natarajia nikienda World Shoot nitaweka Kenya kwa map.
Mhm. Mm. Mm. Mpenzi mtazamaji, ndio mabalozi hao wa mchezo huu wa lugha ya Kingenge hii IDPA Championship. Mimi nasema ni ulengaji shabaha bwana, au sio? Maanake walenga shabaha, au sio? Wanasema kwamba.